Erik Kapaito, mwanzo hongera kufika kwenye fainali. Mara ya mwisho tunazungumza kabla ya nusu fainali, mlituahidi kwamba msimu huu mnaazimia kuweza kulishinda taji hili na kurudi kwenye Continental. Malengo ni yale yale.
Malengo ni yale yale. Yeah, but kwanza nashukuru God tumeweza fika hapa hivi salama. Sita nyinyi mmefika poa. So nashukuru Mungu kwanza kufika hapa, alafu pia hii moment ya kufika finali pia I believe ni dream kubwa sana kwa mchezaji. Na naweza sema malengo ni yale yale. Yeah, so tuko ready kwa game na I believe God atatubless na hiyo win.
Kapaito, as one of the most experienced players, labda mentality inakaje kwa dressing room na mna impact aje the rest of the squad kwanza heading to tomorrow's match?
I believe kila mtu ako ready. I believe tumekuwa na sessions poa, training camp since tumalize game ya ligi. Ukiangalia pia wasee focus, ukiangalia wasee tunakumbushana tu ni aje tuko na moment fit sana ya kushinda cup na kurepresent the country. Na I believe hiyo moment inasaidia pia mtu ku calm down na kila mtu anakumbuka kazi yake. Yeah.
Tukitizama kikosi cha Tusker na tukikuangalia wewe kama mchezaji, umeitwaa taji ya MVP in the past, umeweza kutoa Golden Boot pia, taji la mfungaji bora in the past. Labda una feel pressure kwamba as one of the most experienced players na ambao wachezaji ambao pia wamekuwa wakiperform at the top level for the longest time that you now have to deliver kwenye finali.
Pressure ni ile ile ya mchezaji. I believe kila mchezaji ako na pressure yake na I believe pia kila mchezaji anajua kuhandle pressure yake, but nasema si ile pressure negative. I believe kwangu ni pressure positive ya kuonyesha nini nafaa kufanya. Pia ni moment tu fiti, tunaenjoy tu, haina mambo mingi, ni kuenjoy, kuwa tu serious na job yetu na pia ku take moment venye imekuja. Yeah.
And tomorrow mkiweza shinda, what does this mean to you? Because venye tu tumesema you are an accomplished player, you've won almost everything in the Kenyan Premier League. So what will this mean to you?
Ah, it's a great thing na I believe kwanza ni kwa team. I believe as Tusker ni kitambo pia tushinde kikombe. So nasema kitu ya kwanza kwa team, ukiangalia the brand wame make sure tuko na kila kitu throughout the league, hata sasa tuko Mozzart Cup pia wametusaidia. Nasema kwanza kwa team itakuwa moment fiti to have the brand hapo juu. Ya pili kwa kila mchezaji kwangu pia itakuwa poa. I believe imekuwa season haijakuwa vile poa in terms of the league, but pia hapa hivi niko na moment ya kuonyesha kitu na I believe hiyo ndio moment tu ya mchezaji, have fun, concentration iko juu na itakuwa poa.
And
Last time out, ile chance ambayo ulipata ya kwanza ilikuwa bao. Now heading into tomorrow's match, mashabiki wako na vilevile mashabiki wa Tusker watarajie kwamba utaweza kukutana kwenye biggest stage.
Yeah, hiyo ndo kazi yetu, haina every moment tunaingia, iwe ni friendly, iwe ni league match, iwe ni cup final. I believe moment zote za mchezaji inakuwa tu kurepresent to the fullest, unaona. So naweza sema moment ya kesho itakuwa tu moment kama kawaida but in a different stage, na I believe ni moment pia ya kuja up kabisa zaidi na strong.
And we've spoken to Teka, amesema because Police have previously won this last year but one, and amesema ye he doesn't feel any pressure, game is a game. Is it the same for you?
Yeah, ni game tu kama kawaida tumecheza nao kwa league. It's a difference tu ni kuwa it's the last game of I believe the season na ni cup game and I believe sisi pia tunaitaka sana, na vile nimesema tu pressure ni ile ile, pressure ya game ni inategemea na wewe venye unaichukulia, but mimi kwangu itakuwa game fiti, pia ni game ukicheza na wachezaji kama wale wa Police ni game poa ukiperform poa, so uko ready nayo.
Thank you.